Ya upili ya magereza mjini Naivasha imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia mkasa mwingine wa moto ulioteketeza sehemu ya bweni. Tukio hilo ni la pili ndani ya kipindi cha wiki 3 pekee, huku maafisa wa upelelezi wa jinai wakianzisha uchunguzi mkali na kuwahoji washukiwa kadhaa. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana taarifa kamili.
Mapema Ijumaa hii, moshi ulikuwa bado ukifuka kutoka katika baadhi ya malazi za wanafunzi katika shule ya upili ya Magereza mjini Naivasha baada ya moto mkali kuteketeza sehemu ya bweni.
For the second time, Magereza Academy, one dormitory was set ablaze by suspects who are students from the same learning institution. And it's on record that again on 13th May this year, the same dormitory was set ablaze.
Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI walifika shuleni humo kuanza uchunguzi, huku washukiwa 13 wakifanyiwa mahojiano na kuandikisha taarifa kuhusiana na mkasa huo ambao awali unaaminika huenda ulihusisha matumizi ya petroli.
We cannot speculate over the cause of fire because last night we were able to come across two 300 ml bottles that contained petrol and another two without petrol but which were used. This was a case of arson, and the suspects are students.
Wakati huo huo, hali ya taharuki ilitanda shuleni humo baada ya wazazi kufurika kutaka kupata taarifa kuhusu usalama na hatma za watoto wao.
It's very unfortunate that even after experiencing a very bad scenario at Utumishi Girls in Gilgil, our learners have not learned anything, and our parents and the country seem to not learning.
Mkasa huo umetokea wiki 3 pekee baada ya bweni la juu la jengo hilo kuteketea katika tukio jingine la moto. Usimamizi wa shule ulitangaza kufungwa kwa shule hii kwa muda usiojulikana huku uchunguzi ukiendelea.
It is very unfortunate that students are causing deaths of fellow students, and they are doing so without mercy, and they don't feel that it is criminal, so they don't have a heart at all, and they are doing it repeatedly and repeatedly.
Willy Dennis Njiru, TV47.